Msagamasi. Tunamiliki shamba hili ambalo linaitwa HERTU Farms ambalo liko chini ya Hetu Investment. Chini ya HERTU Farms tunashughulika na kilimo cha uyoga, pia tunajihusisha na ufugaji wa kuku wa kienyeji na pia kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa sasa hivi tuna bidhaa ambayo ni uyoga ambao mpaka sasa ndio tunaizalisha hapa shambani na baadhi ya kuku na kadhalika. Kuhusu uyoga, kilimo cha uyoga ni kilimo ambacho kwanza kinatumia masalia mbalimbali ya mazao, na mchakato mzima unaanzia pale tunapokusanya masalia mbalimbali ya mazao. Na kilimo cha uyoga unaweza ukatumia maganda ya alizeti, unaweza ukatumia malanda ya mbao, unaweza ukatumia maganda ya karanga, maganda ya miwa, chochote ambacho ni masalia ya mazao. Na mchakato wetu unaanza pale ambapo baada ya kuyapata hayo masalia mbalimbali ya mazao tunaloweka kulingana na ugumu wa hayo masalia. Na process na mchakato wetu unaanza kwa kuloweka kama ni kulingana na ugumu wa hayo masalia ya mazao. Kwa mfano kama ni masalia ya mbao tunaloweka kwa muda wa siku 7, au kama ni alizeti siku 7, lakini kama ni majani ya mpunga au ya ngano tunatumia tu masaa 24. Kwa hiyo baada ya kuloweka, kinachofuata ni kwamba tunatoa kwenye karo maalum ambayo tumeloweka, tunaacha yachuje maji. Yakishachuja maji, tunaenda kwenye mchakato mwingine ambao ni kuchanganya. Na hapa tunachanganya na virutubisho. Na virutubisho vyetu katika kilimo cha uyoga tunatumia pumba kama ni ya mahindi, pumba kama ni ya mchele au kama ni ya ngano. Pia tunachanganya na sukari na pamoja na tunaweza tukatumia majivu au chokaa kulingana na upatikanaji wake. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hivyo pamoja katika vipimo maalum kulingana na maelekezo, kwa maana ya kwamba kulingana na wingi wa vile tunaita vimeng'enywa. Kwa maana ya vimeng'enywa ni yale masalia mbalimbali ambayo tunatumia katika kukuza uyoga. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hayo masalia ya mazao pamoja na virutubisho kama nilivyotoka kuvitaja, tunaanza kujaza kwenye mifuko maalum ya kuotesha uyoga. Kwa hiyo baada ya kuijaza kwenye hiyo mifuko maalum, tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo ni tunaita kutakasa au kwa Kiingereza tunasema sterilization. Na sisi hapa shambani tunatumia tu njia ya kuchemsha kwa kutumia mvuke, ambapo tunatumia pipa maalum ambalo linajazwa maji. Baada ya kujaza maji, inachemshwa kwa kutumia kuni, ambayo ile mifuko inatakaswa kwa kutumia mvuke. Na lengo la kutakasa ni kuua vijidudu ambavyo viko kwenye yale masalia au kwenye kile tunaita kimeng'enywa, baada ya kuchanganya masalia pamoja na virutubisho vyetu. Kwa sababu kama tunavyojua uyoga ni jamii ya kuvu au fungus. Kwa hiyo ile tunachofanya tunaua kuvu wengine ili kuruhusu uyoga uweze kuota. Kwa baada ya kufanya kutakasa au sterilization, ile mifuko inatolewa inawekwa kwenye chumba maalum ambacho tunaita chumba cha giza au kinaitwa incubation room. Hiki chumba cha giza lengo lake ni kufanya zile mbegu za uyoga ziweze sasa kukua baada ya kupanda. Na kwa sisi hapa chumba cha giza na hicho hicho tunatumia kwenye kupanda. Kwa hiyo baada ya kupanda mbegu tunaweka hiyo mifuko yetu kwenye chumba cha giza ili kufanya zile mbegu ziweze kuenea kwenye mfuko, au Kiingereza tunaita colonization, kwamba baada ya kupanda zile mbegu tunaweka kwenye mifuko maalum ili mwisho wa siku iweze kutanda vizuri, ambapo humo ndani zinakaa hiyo mifuko itatumia siku 28. Siku 21 mpaka 28 kulingana na kimeng'enyo gani umetumia. Kwa hiyo baada ya siku 28 au zaidi au pungufu kulingana na kimeng'enyo ulichotumia, baada hapo tunahamisha kwenye chumba kingine ambacho kinaitwa chumba cha kuoteshea. Hiki chumba cha kuoteshea kinakuwa kina mwanga vizuri. Na kina hewa nzuri na kina unyevunyevu mzuri. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya siku 3 siku 4, uyoga sasa unaanza unaanza kutoka na unaanza kuvuna. Kwa hiyo kutoka kuanza kutoka ule uyoga mpaka kuanza kuvuna inachukua muda wa siku 3. Kwa baada hapo kwenye huo mfuko wako sasa utaendelea kuvuna na kuweza kuhudumia kadiri ya jinsi unavyohudumia ndivyo utakavyopata mavuno zaidi. Kwa hiyo unaweza katika mfuko mmoja ukiutunza vizuri unaweza ukavuna zaidi ya mara 3 mpaka mara 4.
Unaweza kuvuna mara ngapi?
Na hiyo mara 3 mara 4 ni karibu mwezi mzima. Karibu miezi 2 mpaka miezi 3 kulingana na jinsi unavyoutunza ule mfuko.
Labda kiafya, faida ya uyoga ni nini?
Okay, faida za uyoga, kwanza tunasema uyoga ni lishe, pia uyoga ni tiba. Tunasema uyoga ni lishe kwa sababu kama vyakula vingine uyoga una madini, una vitamini, na pia tunasema ni tiba kwa sababu unasaidia kutibu baadhi ya magonjwa kama pressure, kisukari na magonjwa mengine kama uvimbe na nini. Kwa hiyo uyoga tunasema ni tiba pia ni lishe.
Na wito kwa Watanzania kuhusu dhana potofu kama uyoga una sumu.
Ni kweli kulikuwa kuna dhana potofu kwamba uyoga ni una sumu na nini na watu wanaogopa kula uyoga. Lakini kiukweli huu uyoga tunaolima ni mbegu ambayo imetoka kwenye uyoga ule ule ambao ulikuwa ni polini, lakini wataalamu wameufanyia utafiti na kutengenezea mbegu zake. Kinachofanyika sisi hapa tunatengeneza mazingira yale yale ambayo uyoga huwa unaota, ni kama kwenye miti, kwenye vichuguu na nini. Kwa hiyo sisi tunatengenezea mazingira yale yale, lakini ule uyoga mbegu inayotoka pale ni kutoka kwenye ile ile kwenye mbegu zile zile kwenye uyoga ambao ni wa porini. Kwa hiyo dhana ya kwamba una sumu au kuna wengine wanasema kwamba eti ukiupanda uyoga kuna muda labda ukiukosea unabadilika kuwa sumu, hiyo si kweli.
Asante.